Tujiangalieni tunachokifanya. Maudhui salama yatatuweka nchi yetu vizuri. Maudhui ya ovyo, mabaya, ya shari yatakuwa ndio ule upanga ambao tunajiwekea wenyewe hapa kwenye shingo. Lakini niseme kama mnavyofahamu, sekta ya habari ni muhimu katika kukuza demokrasia, uwazi na uwajibikaji katika jamii yetu. Kadri nchi yetu inavyokuwa kiuchumi, ni lazima na mifumo ya kuendesha mambo yetu ibadilike. Tunavyokuwa na kila kitu kinatakiwa kubadilika. Namna ya kuishi kistaarabu ni pamoja na kuwa tayari kusikia mawazo kinzani. Hapa simaanishi kashfa, kebehi na matusi. Hapana. Mawazo kinzani tu. Serikali imekuja na hili, kuna mwingine anawaza jingine. Tuko free kusema. Tuko free kusema hapana bwana, sisi tunadhani kuliko hili lililoletwa na serikali lingekuwa hivi, ambayo tunafanya vizuri sana, tunasema. Lakini simaanishi tunaposema uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari, basi mtu mmoja asomalezi kwao huko asimame tuanze kukashifu mtu, aanze kutukana, kuporomosha matusi, aanze sijui kukebehi mambo tu. Hatumaanishi hivyo. Watanzania hatuko hivyo. Hatuko hivyo. Na mimi naamini Mtanzania ambaye amekuwa kwenye maadili ya Kitanzania kusimama na kutoa matusi, unajiuliza mara sita na mara saba, huwezi. Sasa tunaposema uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza una mipaka yake, sio kufanya yale mengine. Sasa kuna wengine hawana moyo wa kubeba mnapowakashifu na kuwarushia matusi, hawana moyo wa kubeba. Ndio pale tunaposema kalamu yako ulichokiandika kinakuwa upanga sasa, kinaleta shida, kinaleta mizozano. Na yeye aliyemwandika vibaya kama hana akili, naye anaandika tena vibaya. Kwa hiyo inakuwa taifa la kuandikana vibaya, kwenda kurudi, kwenda kurudi. Lakini ukikutana mwenye akili anakutoa akili wewe, anakushusha chini pale, huna maana. Na kwa maana hiyo haoni haja ya kujibu, kwa sababu already wewe huna maana. Sasa akikujibu na yeye hana maana. Au kama wewe umekosa adabu na yeye akikujibu hana adabu, ananyamaza, anaamua kunyamaza. Kwa tunaposema uhuru wa kujieleza, simaanishi hayo mengine ambayo huwa yanatokea katika jamii yetu. Namaanisha majibizano ya hoja kama nilivyosema. Mmoja amekuja na hoja hii, waziri amekuja na hoja hii, una wazo jingine liweke. Hapana bwana, serikali msiende hivi, nendeni hivi. Mkienda hivi tutafika pale, wote pamoja tutafika pale, tutakwenda pamoja. Hayo yanaeleweka na tunayakaribisha sana. Kama nilivyosema, mimi naamini mawazo kinzani, kwa sababu nikikusikia napata kurekebisha kwangu, na nikirekebisha nakaa vizuri. Kesho kutwa nikisimama nipeni kura, huji kunisuta, kwa sababu ulishasema na mimi nimerekebisha, sina kosa. Kwa hiyo huna la kuja kunirekebisha wakati nakuja kuomba ridhaa ya wananchi. Lakini